Ya kwamba barabara za Kieni we have almost barabara za Kieni huko tumeweka pesa ya kutosha, tutazikamilisha. Nimefanya mkutano na yeye. Hii Mathira yetu hii, si mimi ni mkaaji wa hapa Mathira, eh? Hii Mathira yetu hii tumekubaliana barabara hizi zote, na nimeambia huyu mbunge wetu, eh? Hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isukumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza? Alafu so unajua hata saa zingine ukiona saa zingine namwambia ule mwingine, ule mtu ya kwenda huko, ule mtu ya Tseikuru ya 40 years, si alikuwa naibu ya rais ya Mheshimiwa Kibaki? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, kama huyo mtu angemuuliza tu Rais Kibaki, tafadhali barabara ya kwenda kwangu ya vumbi, si Kibaki angemjengea? Kwani Kibaki alikuwa mtu mbaya? Si alikuwa mtu muungwana? Lakini unajua akili ni shida. Problem kubwa. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize. Eh? Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wa Mheshimiwa Kibaki, si ndio? Nikiwa waziri wa kilimo wa Kibaki nilikuja hapa mara nyingi. Mambo ya kilimo nilikuja, mambo ya kanisa nilikuja, tukajenga makanisa na nyinyi, nikakuja tukajenga mashule na nyinyi, ama namna gani? Si ni kweli? Yule alikuwa naibu wa rais wa Kibaki, si alikuwa mtu si akungeti, hata hakuja hapa Harambee, hakuja shule, hajajituma anything. Mpaka hata barabara ya kwenda kwake bado ni vumbi. Alafu wewe mtu ya Nyeri, mimi nataka nikuulize, mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atakuwa na akili gani ya kupanga barabara ya kuja kwako? Hakuna akili ya kupanga anything. So let us not waste our time. These people, they don't know anything. Ni watu tu bure. Anyway, wacha nisiseme sana. Hawa ni watu viongozi pia. Tuko pamoja jameni? So barabara zenu watu wa Nyeri, nataka mnisikize kutoka kwangu. Barabara zenu tutatengeneza. Na sio ile tumeanzisha peke yake. Barabara zinaendelea hapa Nyeri ni 700 kilometers, lakini katika ile mpango yangu ya 28,000 tunataka tuwaongezee barabara ingine kilomita 500 ya watu wa Nyeri. Na nitaketi chini na hawa viongozi wenu tukubaliane hizo priority list ya barabara mpya za Nyeri ni gani. Barabara ya Mau Mau Lot 3 ya kuunganisha Othaya, Kieni, Othaya pamoja na Kieni hapa kilomita 100. Hiyo barabara ya Lot 3 ya Mau Mau imefika almost 60%. Imebaki sehemu kidogo. I want to give you my assurance, tumeweka pesa shilingi bilioni 2 kwa ile barabara zote Rais Uhuru Kenyatta alianzisha kilomita 600 ya Mau Mau hapa Mlima Kenya. Nimeweka pesa kuongeza hiyo Mau Mau Roads. Wacha niseme hapo, Mau Mau Roads nilipata ikiwa 20%, si ndio? Uhuru Kenyatta alianzisha akajenga 20% akaretire. Mimi nimekuja saa hizi hizo barabara zote za Mau Mau iko between 60 and 70%, na kabla ya next year nitakuwa nimekamilisha zote. Tunaelewana? So hakuna barabara ama project itakwama hapa mimi nikiweko. That is my job, kuhakikisha ya kwamba tunazikamilisha. Na nimesema hospitali yetu ya Mwai Kibaki hapa hapo Othaya tulijenga, nikakuta kidogo iko na mahali ya kurekebisha. Nimetengeneza board mpya ya Mwai Kibaki Hospital na nimeweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga another wing. Juzi nilikuwa Nyeri, Huyu gavana mheshimiwa wangu Bwana Mathenge TMM wakaniambia ya kwamba PGH, ile hospitali kubwa ya Nyeri, iko chini, na iko chini kweli. Nikakubali ya kwamba nitawapatia shilingi milioni 5 ya milioni 500 ya kuupgrade. Lakini wakati nilifika ofisini wakaniambia ya kwamba walifanya mchoro namna hii namna hii namna hii, ikasemekana 500 million pengine haitatosha, nimeongeza iwe shilingi bilioni 1 ya kuinua hospitali ya PGH. Nyinyi mnanielewa? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ile program ya stima neguo, ile program ya stima ilikuwa kidogo imeenda chini. Nyinyi mlinipatia muungwana anaitwa Alex Wachira, yuko hapa. Huyu kijana wenu ni mtu wa bidii, yeye ni PS wangu wa kuunganisha stima. In 3 years, huyu ataconfirm, in 3 years tumeunganisha manyumba 32,000 hapa Nyeri na huyu muungwana, na tuko na pesa yenu 1.4 billion ya kusukuma hiyo kazi isonge mbele. Na Bwana Wachira, usinikosanishe na hiyo watu please. Hao watu wanataka stima kwao. Kuna watu hawajafikiwa na stima, si ndio? Si huyu jamaa nisaidie, unisukumie kabisa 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 kabisa, na pesa ikiisha utakurudi kwangu, nitapangana na wewe ndio tuone vile ya kusonga mbele. Hii Nyeri, nataka msikie watu wa Nyeri, kwa ile program yetu ya housing tumewapatia shilingi bilioni 21, 21 billion pesa. There is no single program in Kenya's history that has put 21 billion in Nyeri County. Tumewapatia bilioni 13 ya affordable housing. Hiyo program inaendelea. Tumewapatia bilioni 3.2 ya kujenga hostels ya watoto 7,200 kuanzia shule yetu ya Kimathi University, shule yetu ya Karatina University na zile TVET ziko hapa na KMTC ziko hapa. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1.8 ya kujenga masoko 18 hapa Nyeri. That is money we have allocated and the programs are going on. Tumekubaliana tunaendelea namna hiyo. Tumekubaliana vile vile ya kwamba zile programs zingine zote tutahakikisha kwamba zinatembea. So watu wa Nyeri, mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Nyinyi ni viongozi wa chama ya UDA pale mashinani. Tuliunda hii serikali ya UDA na Kenya Kwanza pamoja na nyinyi. Hii kazi ni